Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa msikilizaji wangu, ninapenda kukukaribisha tena katika darasa letu tunaloendelea nalo linaloenda kwa jina la Saa ya Wokovu ni Sasa. Ni siku nyingine tena Bwana ametupa, na ni wakati mwingine ambao Mungu ametupa neema hii tuweze kukaa miguuni pake. Miguuni pa Bwana ni mahali pekee ambapo tunaweza tukajifunza neno la Mungu. Na niko hapa tena kwa wakati huu, ninapenda tujifunze kwa pamoja. Ninaomba ukae pembeni ya redio yako, chukua kalamu yako nzuri na daftari, lakini pia hebu uwe na Biblia kwa sababu hili ni darasa la neno la Mungu. Ninapenda tuendelee kujifunza juu ya jambo hili la wokovu. Na ndio maana kipindi chetu kinaitwa Saa ya Wokovu ni Sasa. Na nilisema tangu mwanzo ya kwamba ninapenda kutoa uelewa wa neno hili wokovu kwa sababu limekuwa na tafsiri nyingi huko nje. Tumekwisha kuangalia maana ya wokovu, tumekwisha kuangalia mtu aliyeokoka anatakiwa aweje, lakini sasa tunaendelea kujifunza faida za kuokoka. Kila kitu katika dunia hii kina faida na hasara, na kadhalika. Kuna faida za kuokoka na pia kuna hasara za kutokuokoka. Tumekwisha kuangalia faida ya kwanza kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Katika mstari huu tumeangalia faida ya kwanza ya kwamba ukishaokoka sasa unapewa uwezo wa kuishi maisha matakatifu. Na nikasema ni maisha matakatifu tu yatakayoweza kumuona Mungu. Lakini kuna neno lingine linaitwa amani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ukiokoka unapewa amani ndani ya moyo wako na Mungu, na hii amani inakuwezesha kuwa na amani na watu wote. Nimekwisha kuangalia hayo, lakini faida nyingine ambayo tumeiangalia katika kipindi kilichopita ni ya kwamba ukishaokoka una uhakika wa kuingia mbinguni au una uhakika wa kumuona Mungu. Nikiwa na maana gani ya kwamba maisha haya tunayoishi yana mwisho. Kuna maisha baada ya maisha haya. Na nikasema Yesu alipokuwa akiondoka kwenda mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike, maana ninaenda kwa Baba. Ninaenda kuwaandalia makao, na nikwisha kuyaandaa nitakuja kuwachukua. Kwa hiyo tuna ahadi hii ya kwamba siku moja tutamlaki Yesu mawinguni, atakuja kulichukua kanisa. Kanisa ni watu waliookoka, sio dini. Kwa hiyo tuna uhakika wa kukaa pamoja na Yesu, tuna uhakika wa kuingia mbinguni, na ni katika wokovu peke yake ndio unapata uhakika wa kuingia mbinguni, uhakika wa kunyakuliwa. Lakini tumeangalia jambo hili jingine ya kwamba ukishaokoka Yesu anakubatiza kwa Roho Mtakatifu, alafu unapata matunda ya Roho Mtakatifu. Tukaangalia matunda haya 9, tukasema kuna upendo, kuna furaha, kuna amani, kuna uvumilivu, kuna utu wema, kuna fadhili, kuna uaminifu, kuna kiasi. Matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Na nikasema haya huwezi kuyapata popote nje ya wokovu. Ni lazima uwe umeokoka na Yesu Kristo anakupa hiyo zawadi. Na sasa ninapenda tuendelee kidogo. Na kabla hatujaendelea, hebu funga macho tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu mwingine ambao umetupa. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunapenda kujifunza kutoka kwako. Ninajua ziko elimu nyingi huko duniani Na watu wameingia sana katika hizo elimu, lakini sisi tumekuja miguuni pako, maana tunapenda kujifunza maneno yako. Ni maneno yako pekee yanayoweza kutupa ufahamu wa kukujua wewe Mungu na yale ambayo umetukirimia. Nasi tunatamani kujifunza kwako wewe Mungu uliye mwema na mwaminifu. Ninaomba ukafungua ufahamu wa msikilizaji wangu wakati huu ili aweze kuyaelewa maandiko. Ninajua maandiko haya yaliandikwa katika lugha ya Roho Mtakatifu, na ni kwa njia ya Roho Mtakatifu tunaweza kuielewa Biblia. Ninakuita Mwalimu Roho Mtakatifu, sasa ukawe mwalimu wetu wakati huu, mimi pamoja na msikilizaji wangu, ukitumia kinywa changu na ufahamu wangu na akili yangu, ili kwa pamoja Baba tukapate kujifunza kutoka kwako. Asante kwa sababu umekubali kuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu utatupa uelewa. Asante kwa sababu utatupa neema ya kukufahamu wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji, ninataka tuendelee hapo kidogo. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata ni mpaka pale ambapo umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Na vitu hivi ndio hivi ambavyo ninataka tuendelee kujifunza, ya kwamba unapookoka unapata uwezo wa kushinda dhambi. Ukiokoka unapata uwezo wa kushinda dhambi. Ukiokoka unapewa uwezo wa kushinda dhambi. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Biblia inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hakuna jinsi unaweza kushinda dhambi pasipo kuokoka. Biblia inasema katika Yohana ya kwamba wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sasa huo uwezo wa kushinda dhambi wanapewa wale ambao wamejikana na wakasema, sasa dhambi basi sitaki tena, ninataka maisha ya kumpendeza Mungu. Na unapoangalia katika kitabu cha Ufunuo, Yohana aliandika juu ya yale makanisa saba. Anapomalizia juu ujumbe wake juu ya kanisa, anasema wale washindao. Ina maana ya kwamba ni wale washindi tu watakaoshinda dhambi, hao ndio wanaweza kuingia mbinguni. Unapookoka tayari unatangaza vita na Ibilisi. Shetani hamtafuti mtu ambaye tayari anamjua Mungu na yuko ndani ya Mungu, anaishi katika utakatifu, anapigana vita vya kumpendeza Mungu kwa maisha yake yote. Huyu tayari ameshaikana dhambi na hakuna jinsi shetani anaweza kumshawishi afanye dhambi. Lakini shetani anapigana vita na mtu ambaye leo amesema, tangia sasa maisha yangu ninayatoa kwa Kristo. Huyu ndiye yule mtu ambaye shetani usiku na mchana anapokaa kikao anasema, nitafanikiwaje kumrudisha huyu mtu katika hemaya yangu.
Biblia inasema shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Na anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Ninataka kusema nini mpendwa msikilizaji wangu? Ninapenda kukuelewesha ya kwamba, ninapenda kukuambia ya kwamba kwa ujasiri ya kwamba ni lazima ukishaokoka ushinde dhambi. Haiwezekani umeamua kuokoka bado unasikia kiu ya sigara, bado unasikia kiu ya pombe. Umeokoka bado ukiona binti mrembo amevaa nguo iko pale juu bado unasikia kumtamani. Unatakiwa ukishaokoka, Paulo anasema niliyahesabu mambo yote yaliyoonekana kuwa ya faida kwangu kuwa kama mavi kwa ajili ya kumpata Kristo Yesu. Ufike mahali uone dhambi ni kama takataka, tena usikie hasira juu ya dhambi na usikie huruma ya kumhurumia mwenye dhambi. Yaani ufike mahali ambapo kwa jinsi iwayo yote shetani hawezi kukutamanisha dhambi. Biblia inazungumza juu ya washindi. Biblia inazungumza juu ya washindi, ya kwamba wale watakaoshinda, yeye ashindaye, yeye ashindaye. Unaweza ukaangalia katika haya makanisa yote ambayo Yohana alikuwa anayaandikia waraka. Alikuwa anaeleza mambo yaliyoko ndani ya kanisa. Na akishamaliza anasema yeye ashindaye, yeye ashindaye. Katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Lakini yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Yeye ashindaye, yaani kuna uhakika wa kuingia mbinguni, lakini ni kwa yule mtu ambaye atashinda dhambi. Atapigana vita kwa halali na atashinda dhambi akiwa hapa duniani. Lakini katika Ufunuo huo huo sura ya 2 mstari wa 11, Biblia inasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Mauti ya pili ni ile hukumu ya watu ambao walikataa Yesu na hawakukubali kuishi maisha matakatifu. Mauti ya pili ni ya lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, ambaye unaambiwa funza wake hawafi. Kwa hiyo ukiingia huko wewe funza wanakutafuna usiku na mchana, unaungua, unateketea, unasaga meno na haufi. Hii ndio madhara ya mauti ya pili. Lakini ukishinda dhambi katika dunia hii, ukaishi maisha ya ushindi, hautapatikana na hayo madhara ya mauti ya pili. Kwa hiyo habari ya ushindi ni ya lazima kwa mtu yoyote aliyeokoka. Katika kitabu hicho hicho mstari wa 17, Biblia inasema yeye aliye na sikio na asikie neno ile ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Na ninachotaka kusema ni hiki, ya kwamba ukishaokoka unapewa uwezo wa kushinda dhambi. Ukiokoka unapewa uwezo wa kushinda dhambi. Katika Biblia, katika kitabu waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, tukianzia pale mstari wa 12 mpaka wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 tukianzia mstari wa 12 mpaka wa 17. Biblia inasema hivi: nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Nanyi mmemshinda yule mwovu. Nanyi mmemshinda yule mwovu. Anaposema watoto, ana maana watoto wa Mungu. Wawe ni akina baba, wawe ni akina mama, wawe ni vijana. Anasema nimewaandikia ninyi watoto. Watoto wadogo ni wale watu ambao wamesamehewa dhambi zao na maisha yao wameyatoa kwa Mungu, wanaitwa watoto wa Mungu. Lakini anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa hiyo ukishaokoka unapewa neema ya kumshinda mwovu, ya kumshinda adui, ya kushinda dhambi. Anawaambia hivi, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichoko duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake zote, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Ana maana gani? Ana maana ya kwamba tamaa imegawanyika katika makundi matatu. Kuna tamaa ya mwili, kuna tamaa ya macho na kuna kiburi cha uzima. Haya mambo yanapatikana duniani, yamo katika dunia. Lakini ukishaokoka unapewa neema ya kuyashinda haya yote. Ukishaokoka hata atokee mwanamke anatembea uchi, wala hautamtamani. Ukishaokoka hata uone ndizi za mtu nzuri zinameremeta, hutatamani hata ukachomoe moja ule. Ile kiu, roho ya wizi inaondoka, roho ya uzinzi inaondoka, roho ya uongo inaondoka, kwa sababu ni mambo yako duniani. Wala kiburi cha uzima, kiburi cha uzima. Na ukiangalia pale nyikani, Yesu alipokuwa amefunga siku 40 wakati anaanza huduma, alijaribiwa katika maeneo yote haya. Alijaribiwa katika mwili, alijaribiwa katika macho, alijaribiwa pia katika kiburi cha uzima. Biblia inasema wamemfuata Yesu pale wakamwambia, Bwana, umekuwa kwenye mfungo na sasa unatamani chakula, lakini wewe ni mwana wa Mungu. Geuza haya mawe yawe mikate ukule.
Akaambia imeandikwa, hatutaishi kwa mkate tu. Imeandikwa. Yaani hiyo ni tamaa ya mwili, ya kwamba already mwili una njaa na ana uwezo huo, angeweza kabisa kuigeuza mawe yawe mikate na akala na akashiba. Lakini alimuona huyu ni adui na ananijaribu. Na jaribu linashindwa kwa andiko. Akamwambia imeandikwa. Kitu kinachowaangusha wengi katika dunia hii ni tamaa ya mwili. Mwili unatamani. Na ndio maana ukiamua kuokoka, kitu cha kwanza Mungu anachofanya katika maisha yako ni kuufisha mwili. Anapoufisha mwili, anahuisha roho yako. Kwa hiyo roho yako inakuwa na nguvu kushinda mwili. Ninajua kuna mtu ananiuliza inakuweje? Inakuwa hivi. Nilipokuwa sijaokoka, nilikuwa silaha yangu kubwa ilikuwa ni kusema uongo. Na kwa sababu nilikuwa ninafanana fanana na waliookoka, nilikuwa ninapenda mambo ya Mungu, watu waliamini ya kwamba mimi ninachotamka ni kweli. Kwa hiyo nikifanya kosa nilikuwa natafuta njia ya kumdanganya mwalimu, kumdanganya mzazi ili niepukane na hilo kosa. Nilipokuwa nimetubu, nimempa Yesu maisha yangu, ile nguvu ya mwili ya kutamani kusema uongo ili nijikinge kama silaha ilikuwa haina nguvu sasa. Roho ilikuwa na nguvu kiasi ambacho ilikuwa na uwezo wa kuwaambia mwili, sikia, hapa umefanya kosa na lazima upate adhabu kulingana na hili kosa ulilofanya. Kwa hiyo ile nguvu ya kusema uongo ilikuwa imemezwa, nguvu ya kusema kweli ilikuwa inatawala maisha yangu. Kwa hiyo ukiokoka, ukiamua kumpa Yesu maisha yako, unapewa nguvu ya kuushinda mwili. Paulo anasema hivi katika Warumi 8. Anasema ni ole wangu kwa sababu ninatamani kutenda lililo jema, na lile jema sipati kulitenda, ila ninalitenda lililo baya. Sio kwamba watu wanapenda kutenda mabaya, lakini ile nguvu ya kumwezesha kutenda yaliyo mema hamna, kwa sababu mwili, tamaa ya mwili inakuwa na nguvu kuliko ile roho yake. Sasa ni katika wokovu tu unapata nguvu katika roho, kwa hiyo unaweza kufunika mambo ya mwilini. Lakini tamaa ya macho ni kile ambacho unakiona, na kama wewe uko katika mwili unajikuta unakitamani. Huna jinsi ya kuishinda hiyo nguvu ya kutamani. Uzinzi huanzia kwenye kuona. Umemwona mwanamke, umemwona mwanaume, umemtamani. Na Biblia inasema mtu akimwangalia mwanamke kwa matamanio tayari ameshazini naye. Lakini unapookoka, ile roho, ile tamaa katika macho inakufa. Unatamani vitu vya mbinguni, na hivi vya duniani unaviona kama kelele na ujinga wa adui. Ukimwona mtu anakaa vibaya, anaishi vibaya, unamwambia Mungu umrehemu. Biblia inasema ikimbieni zinaa, lakini watu wanaiendea zinaa. Maana yake wamejipeana kwa shetani mpaka wanaiendea zinaa. Ukishaokoka unaikimbia zinaa. Ukiona kabisa huyu mwanamke ananifuata, unamkimbia. Na ukisimama katika wokovu, wala mwanamke hawezi kukushawishi. Ukikaa naye utamwambia uzuri wa Yesu, utamwambia habari za Yesu. Yeye ndiye atakaye kukimbia, sio wewe utamkimbia. Kwa hiyo anasema mtu msipende dunia wala mambo Yaliyoko duniani. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mtu akishaokoka anageuka, maisha yake yanageuka, tamaa ya dunia inaondoka, anatamani kumpendeza Baba. Huo uwezo wa kutamani kumpendeza Mungu katika maisha yako, katika maisha yangu, unapatikana kwa Yesu peke yake. Lakini ni pale ambapo umeamua kumpa Yesu maisha yako yote, umeamua kugeuka na kuiacha dunia. Kiburi cha uzima. Shetani anamwambia Yesu, nitakupa hivi vyote ukinisujudia. Kiburi cha uzima. Yesu akamwambia, imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako peke yake. Yaani Yesu alikuwa na neema ya kumuona Ibilisi. Yaani Ibilisi wakati anamzunguka anamwambia fanya hivi, fanya hivi, Yesu anamwangalia na anamchora tu. Ambia huyu hata hajui analolisema. Kwa sababu hivi vyote already ni mali yangu. Mimi nikusujudie vyako hivi. Kumjua Mungu kuna faida. Tutajifunza huko mbele. Ukiokoka unapata neema ya kumjua Mungu. Lakini ninataka nikuambie habari nyingine za mtu anaitwa Paulo. Paulo anajieleza katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Paulo anasema, hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuwaandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu. Wala hatutumainii mwili, walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yoyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, Paulo anasema mimi ni zaidi. Na anaanza kujieleza kwa nini autumainie mwili. Mstari wa 5 anasema, nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamin, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati, mimi ni Farisayo. Ufarisayo ilikuwa inasomewa shule na ilikuwa ni elimu ya juu. Ukiwa na ile masters, ule udokta, basi ulikuwa unaitwa Farisayo. Kwa hiyo Paulo alisoma hiyo elimu ya juu, akapewa hiyo cheo cha kuwa Farisayo. Na anasema yeye alikuwa Mwisraeli wa Waisraeli wa kuzaliwa. Anasema mimi ni Mwebrania wa Waebrania, mtu wa taifa la Israeli, kabila la Benjamin. Mstari wa 6 anasema kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa. Yaani kwa habari ya juhudi katika kutimiza majukumu yake, aliliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Mstari wa 7 anasema lakini mambo yale yalikuwa faida kwangu, naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo Yesu. Naam, zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kwangu, nayahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. 9.
Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Kwa nini nimekuletea habari hizi za Paulo? Paulo alipoamua kuokoka, aliyahesabu yale mambo yote aliyokuwa anayaona mazuri na ya faida katika maisha yake kuwa kama mavi, lakini ahakikishe ya kwamba amempata Kristo Yesu. Ninataka nikuulize wewe msikilizaji wangu, wewe ambaye unasema nimeokoka na nimeamua kuyaacha maisha yangu kwa Kristo, nimeamua kutembea katika njia ya Mungu, lakini maisha yako yote kila siku unakuwa mtu wa kuanguka kwenye dhambi, hauushindi dhambi. Ninataka nikuulize kama Paulo alipowauliza watu wengine, mliokoka wokovu upi? Mlibatizwa na ubatizo upi? Nataka nikuulize wewe ambaye unasema nimeokoka lakini hushindi dhambi, ya kwamba uliamua maamuzi gani na ulimpokea Yesu yupi? Wokovu uko katika maamuzi, determination. Maamuzi. Unapopiga magoti au unaponyosha mkono wako ukasema mimi ninataka kuokoka, ukaambiwa rudia sala hii, Bwana Yesu, ukasema Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu. Yale maamuzi ndiyo yanayopelekea wewe ushinde dhambi au usishinde dhambi. Huyu Paulo msomi anatoa kielelezo cha wokovu, anatoa kielelezo cha Yesu aliyempokea. Hakuna jinsi unaweza kunishawishi mimi ya kwamba umeokoka na hushindi dhambi. Aidha, pengine hukupata mafundisho ya kutosha juu ya kile kitu ulichoamua kukipokea, na kwa sababu ulitubishwa ukabaki hivyo, ndio maana unashindwa jinsi gani unaweza kutembea katika njia ya utakatifu. Paulo alisema ule ufarisayo, ule usomi wake, ile bidii katika kutimiza majukumu yake, vyote alivihesabu kama takataka baada ya kumpata Kristo. Unapoamua kuokoka, ni lazima ukae chini ufanye mahesabu ili uwe na maamuzi. Kwa mfano, wewe ni kijana, una magirlfriend kama 10 hivi. Kila ukipita barabarani ukiona msichana unamtamani, unamfuata, dada, naomba namba ya simu, unaishi wapi, unakaa wapi? Natumia mfano rahisi. Una mahusiano. Zamani girlfriend ulikuwa kitu urafiki tu, lakini leo mtu akisema girlfriend, boyfriend, ni watu ambao tayari wanaingia katika mahusiano na wanafanya dhambi, wanafanya uzinzi na uasherati. Ndio maana huku kwa Yesu hakuna kitu girlfriend. Kuna dada na kaka. Kinachofuata ni uchumba na baadaye ndoa. Hakuna urafiki wa watu hawa jinsia mbili wanakaa karibu Shetani asiwashawishi kutenda dhambi. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Lakini Paulo aliamua kumfuata Yesu, aliamua kumpa Yesu maisha yake. Kwa hiyo hakuna kitu ungeweza kumshawishi Paulo ili amkose Yesu. Na anasimama anasema, vitu vyote ambavyo vilikuwa vya faida kwangu nilipata hasara ya mambo yote kwa sababu niliyahesabu kuwa mavi kwa ajili ya kumpata Kristo. Ukishaokoka unapewa uwezo wa kushinda dhambi. Kama umeokoka na umedhamiria na umeamua na umempa Yesu maisha yako, ni lazima uwe mshindi juu ya dhambi. Na uwezo huo unapatikana kwa Mungu. Tutakapokuwa tunaendelea nitakufundisha ni kwa jinsi gani tunaweza kushinda dhambi. Maana kutubu na kumpa Yesu maisha yako, wazungu wanasema ni initial point. Ni hatua ya kwanza. Hatua inayofuata ni kuendea utakatifu. Na kile anachofanya Mungu ndani yako ukishampa maisha yako, anaweka kiu ya kujifunza neno la Mungu ndani yako. Na ndio maana Daudi anasema katika Zaburi 119, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Sasa kama wewe umeokoka, hujifunzi neno la Mungu, ina maana lazima hutaweza kushinda dhambi. Wewe umeokoka, hutafuti marafiki urafiki na watu waliookoka, hao wakawa marafiki zako, hilo ndio likawa kundi lako, hao ndio ukawa unakaa nao. Ni jinsi gani unaweza ukashinda dhambi kama marafiki zako ni wale ambao mpaka leo wanaishi katika dhambi? Lazima watakushawishi. Na wewe umeokoka, huna neno ndani yako, huna hata jinsi ya kuwashawishi wamfuate Yesu. Badala yake watakuwa wanakuzomea, wanakucheka, wanakuambia umeamua kufanya nini. Kaa pamoja na watu waliookoka, watafute kwa gharama, wakufundishe, wakuelekeze. Ukishakomaa wewe warudie tu marafiki zako, kwanza hawatakutaka kabisa. Lakini kama umeamua kuokoka, una wokovu wa siku mbili, mwezi, miezi, mwaka, alafu unakaa na watu ambao hawajaokoka, tena mnapiga story, mnakubaliana, mnapatana, mnaelewana, wala husikii shida, ujue una tatizo. Lakini nataka kukuambia kwa nini nilishinda na ninaendelea kushinda mpaka kesho. Nilipookoka, kiu yangu ya kwanza ilikuwa ni kumjifunza Mungu niliamua kumfuata. Kwa hiyo mimi asubuhi, mchana, jioni nilikuwa nakimbilia kwa mchungaji, na yule mchungaji alikuwa mwaminifu wa kunifundisha maneno ya Mungu. Ikifika Jumapili ninakimbilia kanisa la watu waliookoka, maana huko nitajifunza kuabudu, nitajifunza kuomba, nitajifunza neno la Mungu. Ukiokoka ni lazima ushinde dhambi. Rafiki yangu, uwezo wa kushinda dhambi tayari uko ndani yako. Kinachotakiwa wewe unafanya nini? Unafanya nini na unakaa katikati ya watu gani? Ni juhudi gani binafsi ambazo wewe unazitafuta ili uweze kushinda dhambi? Paulo anasema Mimi nilihesabu mambo yote kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Tena nikisha kumpata Kristo nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe, bali ile inayopatikana kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Na Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo katika neno la Mungu, katika hilo neno la Mungu utajikuta ya kwamba unajifunza vitu vingi. Unamfahamu Mungu zaidi. Unaifahamu tabia ya Mungu. Kitu gani kinampendeza Mungu, kitu gani hakimpendezi Mungu, lakini unajua vile vitu ambavyo tumekirimiwa baada ya kuokoka. Ukishaokoka unakuwa unapewa vitu gani? Marupurupu ya kuokoka. Mambo haya yote unayapata katika neno la Mungu. Kwa hiyo ninapenda kukusaidia wewe ambaye ni kweli unasema umeokoka na ni kweli umefanya maamuzi, lakini umeshindwa kuacha dhambi. Ninaomba urudi msalabani na ufanye maamuzi. Ufanye maamuzi. Kama ulikuwa na marafiki wa kike au wa kiume, si ma girlfriend, ma boyfriend, sijui hani, sijui nani, ni lazima ufanye maamuzi ya kuacha. Waambie mimi nimeokoka, nimempata rafiki anaitwa Yesu. Zinaa kwangu ni mwisho. Kwa hiyo sihitaji tena mahusiano na nyinyi. Kwaherini, bye bye. Rafiki mzuri ni Yesu Kristo. Ukishawatafuta ukajikana kwao, ni hatua ya kwanza ya kuweza kushinda dhambi. Lakini kama umeokoka bado uko na wale marafiki zako mliokuwa mnaenda pamoja katika kufanya uovu, ujue bado uko katika shida, tena shida mbaya. Wahesabu kuwa kama takataka, hesabu kuwa kama mavi, alafu uingie ndani ya Kristo, uone uzuri wa Kristo. Utafute kukaa pamoja na Yesu, na hiyo iwe ni furaha yako. Ninataka tumalize habari hii ya kuokoka, kwamba ukishaokoka lazima ushinde dhambi. Katika waraka wa pili wa Samueli, katika waraka wa pili wa Samueli, ninataka kukuonyesha ya kwamba ukiokoka Mungu anakupa kushinda. Daudi alipata kushinda baada ya kuamua kumwandama Mungu. Daudi alipata kushinda baada ya kumwandama Mungu. Mpendwa wa msikilizaji, naona muda sio rafiki. Andiko hili tutalisoma katika kipindi kinachofuata. Tutasoma, tutaelekezana ni jinsi gani Daudi alipata kushinda. Lakini ninataka nikuhakikishie ya kwamba ndani ya Kristo kuna uwezo wa kushinda dhambi. Kuna uwezo wa kushinda dhambi. Na ninataka niombe na watu ambao wanasema kweli nimeokoka lakini nina shida maana mimi sishindi dhambi. Ninataka Mungu anipe neema ya kushinda dhambi. Na nimekuambia njia ya kushinda dhambi ni lazima uwe rafiki na Mungu. Uwe rafiki wa neno la Mungu, uwe unaenda kanisani kwenye madhabahu ambayo utapata mafundisho ya kukusaidia kuishi maisha matakatifu. Madhabahu ambayo neno la Mungu linahubiriwa kwa uhakika, si ya kuchapia chapia. Lakini kama utahitaji msaada zaidi, ninaomba utume message au upige simu kwa namba nitakazokutajia sasa hivi. Nitakusaidia. Nitakusaidia. Kama kungelikuwa hakuna jinsi ya kushinda dhambi, wala Yesu asingekufa pale msalabani.
Biblia inasema Yesu aliyachukua maovu yetu yote, aliyachukua magonjwa yetu, alichukua umaskini wetu, alichukua masikitiko yetu pale msalabani. Na akasema imekwisha. Ina maana kila anayemkubali Yesu aingie ndani yake, dhambi imekwisha. Iko neema ya kushinda dhambi. Ukiokoka unapata zawadi ya kushinda dhambi. Zawadi ambayo haipatikani huko kwa watu ambao hawajaweza kumpa Mungu maisha yao. Ninataka kuomba na wewe. Ninaomba urudie sala hii. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Unanijua kuliko vile mimi ninavyojijua. Unajua jinsi ambavyo nimekuwa mtu wa kuinuka na kuanguka. Na unaona moyo wangu vile ambavyo ninatamani kukupendeza. Neno lako linasema wote waliompokea Yesu walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, yani kushinda dhambi. Ninaomba Yesu uingie ndani yangu kwa mara nyingine. Ninaomba uondoe kiu ya dhambi katika maisha yangu. Ninaomba uniwezeshe kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukashuke juu yangu, ukanipe nguvu na ujasiri ya kutembea katika utakatifu na kuitangaza mauti ya Kristo hata atakaporudi. Yesu, ninaomba unitakase na unisafishe na uniumbe upya, ili nikupendeze wewe tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu, amen. Baba, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekiri ya kwamba amekuwa akishindwa katika dhambi kila wakati. Ninajua iko neema katika Yesu Kristo, neema ya kumwezesha kushinda dhambi. Ninaomba Yesu Kristo, ingia ndani ya maisha yake, ukayabadilishe, ukamfanye kiumbe kipya, lakini ukampe nguvu ya kutembea katika utakatifu. Maana maisha matakatifu ni zawadi kwa wale wote ambao wamekukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao binafsi. Mwezeshe msikilizaji wangu kulitamani neno la Mungu ili aweze kuyakulia maisha ya kukupendeza wewe. Akalitamani neno lako ili aweze kuukulia wokovu. Mpe kiu ya kujifunza neno lako, mpe kiu ya maombi. Maana katika kujifunza neno lako na kukaa karibu, ataweza kushinda dhambi na kutembea katika njia ya utakatifu hadi utakapokutana kule mbinguni. Asante kwa sababu ya neema hii. Ninakushukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mpendwa msikilizaji, ukitaka msaada nitumie message au piga simu katika namba hii 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Mungu akubariki.